Shisia Wasilwa, KTN News.
Shukran mwenzangu Shisia Wasilwa kwa taarifa hiyo. Na kwingineko, wagombea ugavana kupitia tiketi ya chama cha ODM katika kaunti za Mombasa na Kakamega leo hii wamewasilisha kesi katika mahakama ya sehemu hizo mbili kupinga kuahirishwa kwa mara ya pili ya uchaguzi wa ugavana katika kaunti hizo uliofaa kuandaliwa tarehe 23 Jumanne. Abdulswamad Sharif Nassir akiongoza wafuasi wake hadi katika mahakama ya Mombasa, huku Fernandes Barasa akiwaongoza wanasiasa wengine na wafuasi katika maandamano mengine ambayo kilele chake kilifika mahakama ya Kakamega.
Umati mkubwa wa wakazi wa Mombasa ulijitokeza mapema leo hii katika mahakama ya Mombasa kulalamikia kuahirishwa kwa uchaguzi wa Mombasa. Uchaguzi ulioahirishwa hadi Jumanne juma lijalo, lakini sasa uwezekano wa kuandaa uchaguzi huo pia ukiwa fumbo baada ya mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kuahirisha kwa mara ya pili.
That is something that does not even appear anywhere in law. There's no such excuse. Then worst part of it all, without even consulting, without even doing anything at all, just because our opponents decided to say that they are going to write for the employees of IEBC to be changed, and then they decide to be able to postpone elections, there's no basis.
Kidedea alikuwa mmojawapo wa wagombea wa ugavana Abdulswamad Sharif Nassir aliyeongoza wabunge na wafuasi wake katika kuwasilisha kesi hiyo, huku akiwalaumu wapinzani wake kuhusika pakubwa.
We have already filed our petition. We expect it to be orders to be given ex parte. What that means is that hopefully by today afternoon, it's because there's really nothing else to this.
Sisi watu wa Mombasa tumedumisha amani katika uchaguzi ambao umeisha. Na Chebukati, usijaribu imani yetu.
Wenzetu ambao wanatuogopa ndio leo waona wamekaa majumbani, hawana shida yoyote, lakini sisi tunasema tunataka uchaguzi kwa haraka iwezekanavyo.
Telling Chebukati, this country is bigger than your interest. Na sisi tunasema kama wakazi wa Mombasa tuko tayari kupiga kura.
Kaunti ya Mombasa imevutia wagombea 7 wa ugavana na wengi wakighadhabika na hatua ya Chebukati.
Wave of anxiety, muna create gossip and innuendos. I think Mombasa needs to get over and done with the elections.
So I'm still having a shock. And I'm already consulting my lawyer. First, he has to know there is a cost for doing things. It cannot be cost for IEBC, but not the cost for other Kenya, and get away with him. This is a criminal.
Mombasa kukitoka miale ya moto, Kakamega nako kulikuwa na mvuke wa kushtumu IEBC, ambapo wakazi walijitokeza na kushiriki maandamano.
Sisi tuna demand, we are ready for elections on 23rd. Jana tumekuwa na mkutano na County Returning Officer ambaye anaitwa Mr. Joseph Ayata, akatuambia kila kitu iko sawa na yeye ndio County Returning Officer.
Sawia na Mombasa, viongozi waliofika mahakamani walidai kuwa kuna njama ya kudhulumu chama cha ODM.
Na watu wa Kakamega tumeghadhabika sana na kitendo cha Chebukati kwa sababu tunajua hiyo ni njama ya kuiba kura za Kakamega County.
Filed a case in the High Court in Kakamega, and particularly it's a petition that has been signed by him and me, petitioning the IEBC to hold election as scheduled on 23rd.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.